Maonesho ya Nane Nane mwaka 2023 yamefikia tamati, na kwa upande wa taasisi ya wakala wa mbegu za kilimo nchini ASA imefanikiwa kuwafikia wakulima wa kanda ya magharibi kwa kuwepo katika viwanja vya Nane Nane kanda ya magharibi vilivyoko katika mkoa wa Tabora na kufanikiwa kutoa elimu pamoja na kusogeza huduma ya mbegu. Kiongozi wa msafara wa wakala wa mbegu ASA anaeleza jinsi walivyofanikiwa kuwafikia wananchi katika maonesho haya.
Mwitikio kwa wakulima mwanzo ulikuwa mgumu sana, ila kutokana na elimu tuliyokuwa tunawapa kulingana na mbegu zetu tunazozalisha za ASA, tukawa tunaendelea kupata ongezeko la wakulima siku baada ya siku mpaka leo kufikia siku ya hitimisho tumepata wakulima wengi na wengine wametoa ushuhuda kuhusu mbegu zetu, na tukawa tunawaeleza tofauti kati ya mbegu zetu na zile mbegu za makampuni mengine, kwamba mbegu zetu tunajua vizazi vyake ni mbegu za zamani, zinaboreshwa, zinatoa mavuno mengi. Kwa mfano mbegu ya alizeti aina ya Rekodi, kuna baadhi ya wakulima wametoa ushahidi kuhusiana na mbegu yetu ya alizeti na mahindi. Hivyo mpaka leo tukawa tumefanikiwa kupata wakulima angalau wengi walioitikia wito na kuhudhuria kwenye banda letu na kununua mbegu zetu. Na washauri wananchi watumie mbegu zetu, mbegu za ASA ni bora, pia zinapatikana kwa bei nafuu, hata kwa wakulima wadogo wadogo ambao bado hawana mitaji, wana uwezo wa kununua mbegu zetu na wakazitumia. Waache kutumia mbegu za asili, kwani wanapata mavuno machache na hivyo kuwawia ngumu kuondokana na umaskini. Kwa hiyo tunatoa ushauri kwa wakulima wote watumie mbegu za ASA, kwani ni mbegu bora kwa mapato mazuri, faida kwa mkulima.
Na wakulima na wananchi waliotembelea banda la ASA wanaeleza kile walichokipata baada ya kufika na kupewa elimu ya mbegu bora za kilimo na kuchukua hatua ya kwenda kuzitumia.
Kwa jina naitwa Adam Yahya, ni mkazi wa Tabora Manispaa. Mimi ni mkulima wa mbegu, ni mkulima wa mpunga. Lakini zamani kabla sijapata elimu ya mpunga nilikuwa natumia mbegu za kizamani. Lakini baada ya kupata elimu hii nikaona nichukue mbegu za kisasa kwa sababu ninahitaji nipate mazao yaliyo bora, na mazao yaliyo bora unapolima kwa kutumia mbegu ya kisasa pia ndio unapata mazao bora. Kwa kutokana na elimu niliyopata kuwa ukitumia mazao mbegu za kisasa unapata mazao bora pia. Kwa nikahamasishwa na nikahamasika. Kwa nimependa nichukue mbegu hii kwa niaba ya kupata mazao yaliyo bora pia.
Jina naitwa Selemani Juma Ramadhani, ni mkazi wa Tabora Manispaa. Nimekuja kwenye banda hili kuja kuchukua mbegu ya mpunga aina ya Saro 5. Cha kwanza nimevutiwa na mbegu kwamba mapato yake ni makubwa, hususan kwa sisi wakulima wa kawaida. Sifa zake ni kubwa, ndio zimenivutia kufika kwenye hili banda. Kwa hiyo nashukuru mbegu hii nimeipata. Nimefika kwenye hili banda, nimepewa sifa za Saro 5, nimevutiwa nazo na ndio sababu kubwa imesababisha ninunue mbegu, kwa sababu nimeambiwa cha kwanza inavumilia ukame, afu pia mapato yake ni makubwa. Kwa hiyo ni sababu kubwa ambayo imesababisha mimi niweze kuipata hii mbegu. Mimi ushauri wangu ni kwamba cha kwanza mimi nitakuwa ni balozi, na maana nitakwenda kuwapa taarifa na pia nitazidi kuwaleta, kwa sababu hizi mbegu zinapatikana na sifa mkulima anayetaka kuzipata ambazo zinapatikana bila shida. Kwa hiyo mimi tayari ni balozi moja kwa moja wa Saro 5.
Nao baadhi ya wafanyakazi wa wakala wa mbegu za kilimo ASA wanaeleza mapokezi walioyapata katika msimu huu wa Nane Nane mwaka 2023 na kupata nafasi ya kutoa rai kwa wakulima kutumia mbegu bora zilizozalishwa na wakala wa mbegu ASA.
Kwa upande wa mwitikio hapa, kwa kweli wakulima ni wengi sana, tumewahudumia vizuri, wana mwitikio mkubwa, lakini pia wakulima wengi sana wamechukua mbegu zetu. Mpaka sasa hivi hapa takriban tumebakiza mbegu kidogo sana ambazo zipo mpaka sasa, lakini wengine pia wametoa ahadi mbalimbali ya kununua mbegu zetu kwa magrodila waliopo kwa mkoa huu wa Tabora.
Wakala wa mbegu za kilimo ASA wanaendelea kuwakumbusha wakulima kutumia mbegu bora za kilimo kwa ajili ya kupata mavuno zaidi na kufanya kilimo kiwe na tija zaidi. Na pia wakulima mnakumbushwa kuwa mbegu za kilimo kutoka ASA zinapatikana kwa bei nafuu, ni mbegu zilizo na ubora na zinazingatia hali ya hewa ya hapa nchini.
Kwa hiyo tunawakaribisha sana wakulima waje kututembelea na pia waje kununua mbegu zetu kwa sababu sisi ni wakala wa serikali pamoja na shughuli za kibiashara, lakini tupo zaidi kwa ajili ya kutoa huduma.
Ama kumfikia mkulima, na ndio maana unaona bei zetu zipo ni nzuri tofauti na wenzetu. Kwa tunawashauri wakulima waje kwa wingi, waje wapate mbegu, na mbegu zetu sisi zimefanywa utafiti na Watanzania wa hapa hapa, tofauti na mbegu zingine ambazo zimefanywa utafiti kwenye nchi za wenzetu. Kama unakumbuka ndugu mtangazaji, hata makamu wa rais alivyokuwa anafungua maonyesho pale Nane Nane alikuwa anasisitiza kwamba tutumie mbegu ambazo zimefanywa utafiti na Watanzania wenzetu. Na sisi tunawasisitiza wakulima na wananchi waje wachukue mbegu kutoka wakala wa mbegu ASA. Ni mbegu ambazo zimefanywa utafiti hapa hapa nchini kwa mazingira yetu, kwa hali yetu ya hewa na kwa mazingira yetu kwa ujumla ya Kitanzania.
Na matumaini yangu elimu, ubunifu na teknolojia mbalimbali mlizotarajia kuzifikisha kwa wadau zimefika na kupokelewa na wadau kwa ajili ya kuzitumia mara watokapo hapa. Ni imani yangu kwamba wakulima, wafugaji na wavuvi wameendelea kunufaika na elimu, ujuzi na maarifa ambayo watayatumia katika kukuza sekta za kilimo, mifugo na uvuvi ndani na nje ya mikoa yetu ya Tabora na Kigoma.
Nami naungana na wakulima wenzangu kwamba elimu iliyotolewa itatusogeza mbele katika kujenga maisha yetu. Sisi zaidi ya 80% wa mkoa wa Kigoma na Tabora tunategemea mapato yetu ni kilimo, na kilimo kwa mazao yetu ya kibiashara, serikali imejitahidi sana. Nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi wa serikali, nami taungana nawe mgeni wetu rasmi kumfikishia salamu hizi mama yetu, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba juhudi hizi zinazoendelezwa za kumkwamua mkulima ni ishara tosha ya kubadili maisha yetu vijijini.